Maafisa ustawi wameaswa kuendelea kutoa elimu kwenye jamii hasa kwenye mambo mbalimbali ya kijamii yanayoleta mkanganyiko. Kauli hiyo imesemwa na mgeni wa heshima Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson wakati wa kongamano na mkutano wa mwisho wa mwaka wa Chama cha Maafisa Ustawi wa Jamii. Dr. Tulia amesema jamii inastawi zaidi ikiwa na uelewa wa jambo husika, na sehemu pekee ya kupata elimu hiyo ni kupitia kwa maafisa ustawi wa jamii ili kuweza kufikisha elimu hiyo ipasavyo.
Mambo mengi kama jamii, na yako mambo yanaweza kuchukuliwa kama ni mambo rahisi, lakini si mambo rahisi. Lazima kama jamii tutulizwe, na tutatulizwa na nyinyi maafisa ustawi wa jamii. Kwa nini mnataka jamii inayostawi? Na jamii inastawi zaidi ikiwa na uelewa wa mambo. Jamii inastawi zaidi ikiwa na uelewa wa mambo. Sasa kuna jambo moja nitalisema leo. Nyinyi kwa sababu mko vizuri, tafsiri yenu itakuwa sahihi kabisa. Siku hizi ni kama vile tunakimbia. Sijajua hii nguo niliyovaa jamani, ina rangi zile zinazokimbiwa kila mahali au haina? Lakini sasa hivi tumeshafika mahali, yani penseli ikiwa na rangi zile za upinde wa mvua, kila mtu anakimbilia upande. Yani siwezi kushika kalamu hii. Sasa mimi nataka niwaulize maafisa ustawi wa jamii, nyinyi jambo hili linapoingia kwenye jamii mnalichukuliaje? Je, upinde wa mvua ukitokeza, watoto wanatakiwa wakimbizwe ndani wasiuone ule upinde wa mvua? Hawaruhusiwi kucheza nje? Jamii itastawi zaidi ikiwa na uelewa. Na ukilielewa jambo ni rahisi kujishughulisha nalo. Sasa hivi imekuwa kama vile jamii, yani ukivaa nguo ya njano imechanganyikana na nyekundu kidogo, anakuangalia kidogo, basi rangi moja haipo.
Haika Tem ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Mbeya, amesema ziko rangi za upinde wa mvua ambazo zimezua taharuki kwenye jamii na kwamba ni wajibu wao kuifikisha elimu hiyo kwa jamii husika ili kuwa na uelewa wa mambo mbalimbali.
Mheshimiwa Spika ameongelea sana na kusisitiza sisi maafisa ustawi wa jamii tukatoe elimu kwa jamii, kwa sababu elimu ni kila kitu. Hata sisi wa taaluma, hata tena taaluma ya ustawi wa jamii tunaamini kwenye elimu. Tunasema elimu ni taarifa sahihi ambayo mwanajamii anakosa kuhusiana na jambo fulani ili aweze kufanya maamuzi sahihi au kuchukua hatua sahihi ya kukaribiana na tatizo hilo. Sasa mwanajamii anapokosa taarifa sahihi, maanake amekosa elimu. Kwa hiyo akatutaka sisi ambao ndio tuko kwenye ngazi ya jamii, karibu kabisa na wanajamii, tukatoe hiyo elimu. Lakini akatoa angalizo, anatamani elimu hii tukaifanyie nini? Utafiti. Na mimi nakubaliana naye kabisa, kwa sababu na mimi ni mwanajamii jamani. Nimekuwa nasikia tu hizo rangi. Kivaa rangi fulani watu wanaogopa, rangi fulani ni ishara ya hayo mambo. Lakini kiukweli bado hatuna picha kamili na taarifa sahihi. Je, hizi rangi kweli ni hayo mambo? Ndicho anachokisema hapo, kwamba tukafanye kwanza tafiti, tukishajiridhisha hiki kitu ni kitu gani, kina maana gani, kina madhara gani, kwa sababu elimu sio tu kujua kina maana gani, kina madhara gani, tufanye nini ili kutatua hilo changamoto. Je, hiki kitu kina madhara gani kwenye maadili yetu? Je, tutumie njia gani kulinda maadili yetu? Na akaendelea kusisitiza, wasipopata elimu tutawaficha watoto wetu. Ukweli ni kwamba utawafichaje? Watoto wanahitaji kukua katika jamii wakiwa huru na furaha na kutumia mazingira yao yote yanayowazunguka.
Salma Fundi, makamu mwenyekiti wa chama cha wanataaluma ustawi wa jamii, amesema jamii imekosa elimu kuhusiana na mambo mbalimbali, hivyo wataendelea kufikisha elimu hiyo kwa jamii ili waweze kuelimika.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutufungulia, kwa kuwa mgeni rasmi na kutufungulia mkutano wetu, na ametushauri na ametupa hamasa ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kwa weledi na kutoa huduma za ustawi wa jamii kwa makundi maalumu. Lakini Pia ametusisitiza pia tutoe elimu kwenye jamii juu ya swala zima la rangi. Kuna rangi za upinde wa mvua ambazo zimezua taharuki katika jamii yetu. Watu wamekuwa wakiogopa. Yaani unakuta hata rangi ziko mbili tatu kule, mtu anasema hizi rangi za watu fulani, kwa hiyo imezua taharuki.
Kwa upande wake, katibu mwenezi wa Chama cha Wanataaluma ya Ustawi wa Jamii Tanzania, Songolo Msongo, amesema uelewa mdogo kwenye jamii kuhusu ustawi wa jamii imekuwa ikileta changamoto, na hivyo kama maafisa ustawi wa jamii wataendelea kutoa elimu ili jamii ijue mambo mbalimbali na namna ya kuweza kuyatatua.
Kwamba jamii zimekuwa na hofu na zimekuwa zikijengewa hofu ambayo hailetelezi mambo mazuri kwenye jamii husika. Kwa hiyo sisi kama wanataaluma ya ustawi wa jamii na kupitia chama chetu tutaendelea kutoa elimu kwa jamii ili jamii zitambue kile ambacho kimekuwa kikisemwa, ili waweze kufahamu sasa kipi ni kipi ambacho kinawawezesha wao kama wanajamii kuweza kusimama na jamii na kutoa elimu ili kuhakikisha zile changamoto zote ndani ya jamii zinaondokana na ili jamii iweze kuishi maisha yale mazuri na yenye kupendeza zile mila na tamaduni ambazo sisi kama nchi tumekuwa tukiishi kwayo.
Aidha, Dr. Tulia amesema yapo mambo mbalimbali ambayo kama Chama cha Wanataaluma Ustawi wa Jamii Tanzania wameyatoa na hivyo ameyachukua na anaahidi kuyawasilisha sehemu husika ili yaweze kutekelezwa.
Hapa akawa anasema maafisa ustawi wakati mwingine akiitwa anawaza kule naenda kuangushiwa bomu, na mimi pochi yangu mshahara nimeshamaliza, sasa nikaanze kutoa tena, nimeshatoa zimetosha kwa mwezi huu. Mtu anaomba nauli, anaomba kurudi kwao, anaomba na maombi ya namna hiyo. Sasa haya kwa sababu ni yale yanayojitokeza papo kwa papo na huko ofisini, labda haya tutajaribu kuyafanyia kazi kwenye hizo ngazi za halmashauri, lakini madamu mmesema leo, basi upande wa bunge tutajaribu kuona kama ni eneo ambalo linaweza kufanyiwa kazi kila halmashauri, kama ambavyo zinatengwa fedha kwa ajili ya makundi mengine, basi tuweze kutenga fedha kwa ajili ya ofisi hizi za ustawi wa jamii. Lingine lililozungumzwa ni kuhusu upungufu wa ajira, lakini pamoja na hayo nitumie fursa hii na mimi kutambua, kwa sababu na makamu mwenyekiti wakati akilizungumza hili amezungumza pia kwamba serikali ilishasema itaajiri maafisa ustawi wa jamii zaidi ya 300. Kwa hiyo ni jambo zuri, na kama nilivyoanza tangu mwanzo, serikali ya awamu ya sita inayo nia njema ya kuhakikisha makundi kwenye jamii yote yanaheshimiwa, lakini yanahudumiwa vizuri. Na ili hilo liweze kufanyika ni pamoja na kuwawezesha ama kupata maafisa ustawi wa kutosha, lakini pia ukiunganisha na hilo nililosema la budget, kuwawezesha hawa maafisa ustawi ili waweze kufanya kazi yao iwe na tija, lakini pia iwe bora katika kuhakikisha jamii yetu inakuwa na ustawi. Kwa hiyo pamoja na kwamba hao 300, zaidi ya 300 hawajaanza kuja, lakini watakuja, msiwe na wasiwasi. Serikali hii ikiahidi inafanya jambo, na jambo hili kama mlivyosikia makamu mwenyekiti lilisemewa bungeni. Hakuna jambo litasemwa bungeni alafu lisifanywe.